Yo, mambo vipi? Nikukaribisha katika channel hii ya Eddie Salum TZ, channel ambayo inaongozwa na mimi Eddie Salum. Na leo tutaangalia namna gani unaweza kufanya color grade ya twenzetu. Okay, baada ya kufanya color correction katika video yako, sasa unatakiwa kuifanyia color grade. Kwa hiyo color grade tunaipata kwa hapa katika creative, tunaanza na creative. Kwa unaangalia kwanza hapa katika creative kuna LUT gani ambayo unahitaji mwenyewe kuitumia, kama itakuwa imevutiwa na umevutiwa nayo, una click hapa unachagua LUT ambayo mwenyewe unahitaji kuiweka mwenyewe unahitaji kutumia. Kwa unachagua au kama utakuwa una LUT zako mwenyewe pembeni ume download au umetengeneza mwenyewe, basi unaweza ukaingia hapa ukaenda ukatafuta hapo ulipozieka, alafu ukazichagua, alafu uka open. Kwa kama unaweza ukachagua hapa, kama utahisi kuna lote yote itakufaa, unaweza ukaklik mara mbili hapa, alafu huko itatokeza. Inapotokeza unaweza ukapunguza kidogo kwa ajili picha isiathirike sana. Baada yake hapo, ukishatoka hapo kuna champagne hapa unaweza ukazitumia, unaweza ukatumia kidogo, inategemea ili kuweka picha yako iwe soft zaidi. Unaweza ukatumia film kidogo kwa ajili picha yako ionekane kama kwa muonekano wa film. Alafu kuna covers ambayo hii unaweza ukaitumia kidogo kwa ajili ya kuiweka picha yako katika muonekano wa strong zaidi. Hii ni strong contrast. Sorry, hii unaishusha chini, hii unaleta juu kidogo. Hii ni highlight contrast, unaweza ukapunguza kidogo, baadaye ukashusha na hii kidogo, ukakliki hapa ukaipunguza manjano huu usiwe mkubwa. Yeah. Ukianza kupunguza kidogo, afu ukashuka zako chini hapa, ukaingia hapa ukaipandisha kidogo hii mid tone, ukashusha kidogo shadow, alafu sorry, shadow kidogo unaweza ukazipandisha ukapandisha pia, alafu ukashusha hii kidogo, alafu ukakazia kazia, alafu shadow ukazidrop kidogo kwa sababu inaathirika sana. Unaangalia kile kitu ambacho wewe unahitaji, ile tone ambayo wewe unahitaji ndio unayoitafuta. Ya, kwa hiyo unaweza kukuta kitu kama hicho. Kuna sehemu hii hapa, hii kidogo ni sehemu ambayo inatenganisha picha yako, skin tone yako na background. Ni somo jingine kabisa ambalo tutaliangalia mbele zaidi huko. Kwa sasa tuwezi tukaitumia hii, tutaangalia mbele zaidi. Ila mpaka hapo unakuta picha yako jinsi ilivyo. Unaweza ukaja katika correction, kama ni film kidogo ukapunguza saturation ili iwe katika muundo wa film. Kama unaangalia ni video, music ama ni picha tu ya kawaida. Kwa hiyo unaangalia before and after. Kwa hiyo before ilikuwa hivi na after unaikuta iko hivyo. Kwa unaangalia picha zako nyingine jinsi ambavyo zilivyoathirika kidogo, unaweza ukaboost shadow kwa ajili ya kuziweka sawa na zionekane katika muonekano ulio mzuri. Ya, ili zote zifanane. Ya, ukiona kuna kitu ambacho kimemisi unaweza ukakipunguza kidogo, kama hii contrast ijiweka sawa kidogo, unaona kama imeleta madhara kidogo, imeathiri picha, Kwa hiyo mwenyewe unaangalia jinsi picha yako itakavyokuwa. Ukiona hakuna haja ya kutumia hii covers, unaweza ukaiacha kabisa ukaitoa, na unaweza ukachagua lot nyingine pia. Kama huhitaji kutumia lot unaweza ukaacha mwenyewe jinsi mwenyewe unavyohitaji picha yako iwe ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unaweza kuangalia hapa. Kwa hiyo unaweza kuangalia lot ambayo unahitaji, kama itakuwa inakupa majibu mazuri unaweza ukaitumia. Ukiona inatoa majibu mabaya basi unaachana nayo. Unaweza ukatengeneza mwenyewe kala zako ambazo mwenyewe unazihitaji. Kwa pia unaweza ukaja hapa katika nini ukaweka kidogo, ukaangalia kitu gani unakihitaji kiwepo kiongezeke, pengine light, unahitaji unaweza kuja hapo kidogo. Hii ni white balance. Kwa unaangalia white balance yako iko vizuri, kama iko vizuri unaiacha, una covers kama nilivyokufahamisha. Kwa hiyo kikawaida unavyofahamishwa Collor Grade, unafahamishwa tu zile njia za kuweza kupata hiyo color, lakini hutofahamishwa kwamba color hii unaipata kwa hivi mpaka ufanye hivi hivi, hamna. Au huwezi ukamwambia mwalimu bwana mimi nataka color fulani fulani fulani, hamna, huwezi kufanya hicho kitu. Lazima color unaitafuta wewe mwenyewe kupitia njia ya hivi vitu ambavyo nimekufahamisha leo. Na kusihi usiache kusubscribe kwa ajili ya video tofauti tofauti ambazo zitakujia hapa kila wiki kupitia channel hii ya Eddie Salum TZ, channel ambayo inaongozwa na mimi Eddie Salum. Na kutakia siku njema. Bye bye.